Niwaombe kila mmoja mwenye sekondari aende akasimame kuhakikisha watoto wanakwenda kuripoti shuleni. Maana kati ya watoto 221 Dr. Sheni wameripoti 75 tu. Kagugu watoto 69. Watoto ambao hawajaripoti 33. Lakini unakuja Kikolo walioripoti ni watoto 87. Watoto 91 hawajaripoti.
Hapo naomba ufanye marekebisho.
Nimejua. Lakini Kilimani Kati watoto walioripoti ni 33, wasioripoti 88.
Tutaongea hiyo, haiko sahihi.
Kindimba watoto walioripoti ni 65, wasioripoti 38. Nadhani ndio hivyo. Lamata watoto walioripoti ni 54, wasioripoti 42. Ruwiko watoto walioripoti 51, 277, wasioripoti 100. Lusetu walioripoti ni 133, wasioripoti ni watoto 60. Makita walioripoti ni 231, wasioripoti 24. Mbambi walioripoti 238, wasioripoti 23. Angalau hapo tumefanya kazi na Mheshimiwa Diwani. Mbangamao walioripoti ni 53, wasioripoti ni 91. Mbinga walioripoti ni 250, wasioripoti 124. Mkwaya walioripoti ni 34, wasioripoti 32. Ndela walioripoti ni 118, wasioripoti 76. Ngwilizi walioripoti ni 86, wasioripoti ni 42. Lusonga walioripoti ni 84, wasioripoti 137. Shule maalum nje ya halmashauri walioripoti jumla yake ni 78, jumla 78 na wasioripoti 0. Kwa hiyo hapa labda tufanye marekebisho upande wa pamoja na mambo yote Mbambi sekondari, kwa maana kwamba hii ya hesabu hii ni pamoja na Filipo Mpango ambao kule tulipewa watoto 150, lakini nimevuka malengo mpaka sasa hivi nimepokea watoto 154. Kwa hiyo hao wote ilibidi wakaripoti kule. Kwa hiyo niombe tukafanye kazi ndugu zangu, tukawakusanya hao watoto.
Na marekebisho
Marekebisho haya nadhani yatafanyika kwa sababu hii ni taarifa ambayo nimepata kuanzia majuzi na majuzi haya. Kwa hiyo
kwa Lusonga hapo
sawa. Kwa hiyo nadhani tu tukajitahidi kukusanya, kuwachukua watoto waliko tuwalete mashuleni. Idadi ni kubwa, asilimia 61 tu. Walioripoti ni asilimia 61 tu mpaka sasa hivi.